Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Pilipili Online Television, karibu sana katika TV yako bora na ya kijanja ambayo inakuwa nakuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat na kwingineko. Basi hapa ndo sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kupata zile ambazo zimechukua nafasi kubwa katika mitandao hiyo. Mimi naitwa MC Maxon Petit ninayekuletea mkusanyiko wa habari hiyo. Na habari ambayo nakuletea hivi sasa ni habari ambayo inamhusu mdogo wa marehemu Stephen Charles Kanumba, Bwana Seti Bosco, ambao ametoa ya moyoni kuhusiana na alikuwa mpenzi wa marehemu kaka yake, huyu si mwingine ni Bi Elizabeth Michael Lulu, ambaye hivi tunavyozungumza yuko kifungoni akitumikia kifungo cha miaka 2 jela mara baada ya kukutwa na hatia ya kuua bila kukusudia kumuua mpenzi wake huyo msanii mwenzake Stephen Charles Kanumba, ambapo mdogo wake Kanumba Bwana Seti Bosco alifuatwa na kuulizwa na chombo kimoja cha habari juu ya kwamba vipi ataenda kumuona Lulu gerezani, na ambapo ameweza kusema kwamba yeye hataweza kwenda kumuona Lulu. Habari kamili iko hivi. Ni kwamba Seti Bosco mdogo ambaye ni mdogo wake Kanumba alipoulizwa kama ataenda kumtazama Lulu gerezani baada ya kuhukumiwa, amesema na nukuu, sina mpango na sijapanga kwenda kumuona Lulu kwa kweli, maana kazi zinanibana sana, hivyo muda wangu ni mdogo, nina kazi za watu nyingi sana. Lulu yupo, Lulu yupo tu, na siku nikipata nafasi nitaenda, alisema Bwana Seti Bosco. Hayo ndio maneno ya mdogo wake Stephen Charles Kanumba. Unazungumziaje mpenzi mtazamaji wa PilipiliTV kuhusiana na kauli hiyo ambayo imetolewa na Bwana Seti Bosco? Je, unahisi una lipi la kusema kuhusiana na kauli hiyo? Wewe je, unaichukuliaje kuhusiana na ambacho amekisema Bwana Seti Bosco juu ya kwenda kumuona Lulu? Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni PilipiliTV, mimi naitwa MC Maxon Petit Kisinini. Kama huja subscribe, subscribe sasa ili uweze kuwa